Habari na sasa ni wakati wa michezo. Ni hao
Ni hao ma sema yangu.
Bwana, itabidi unifundishe tena na hiyo nyingine.
Ya leo Ndanda wamepata ushindi wa kwanza toka kuanza kwa ligi msimu wa pili.
Wameona mwezi, wameona mwezi Ndanda.
Ya wamefikisha pointi 23 na wamesogea kidogo kwenye mstari mwekundu wa kushuka daraja, ingawa bado kwa sababu wao wamecheza mechi nyingi kuliko timu zingine. Zingine zikishinda watarudi pale pale.
Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Evans Mhando. Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea leo kwa kuchezwa michezo miwili kwenye miji ya Mtwara na Mbeya. Kwenye dimba la Nangwanda sijaona mjini Mtwara, wenyeji Ndanda FC maarufu kwa jina la Ndanda Kuchele wamepata ushindi wa kwanza kwenye duru la pili la Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuilaza Mbao FC ya Mwanza bao 2-0. Magoli ya Ndanda FC yamefungwa na Nasoro Katama kwenye dakika 19 na goli la pili likatiwa kimiani na nahodha Kigi Makasi. Katika mchezo mwingine, Tanzania Prisons maarufu kama Wajelajela wameshikwa shati baada ya kulazimishwa sare bila kufungana na Kagera Sugar maarufu kwa jina la Wanankurukumbi. Kwa ushindi huo, Ndanda FC wamefikisha pointi 23 na kupanda hadi kwenye nafasi ya 12 wakiwa juu kidogo mstari mwekundu wa kushuka daraja, ingawa timu hiyo ya mkoani Mtwara imecheza michezo 23 zaidi ya mchezo mmoja na timu zingine. Bado Simba anaongoza ligi hiyo wakiwa na pointi 51 wakifuatiwa na Yanga wenye pointi 49. Simba wamecheza mechi zaidi ya Yanga. La kumbuka tarehe 25 mwezi wa pili katika dimba Taifa kulikuwa na mechi ya watani wa jadi Tanzania Derby, Ilala Derby, Kariakoo Derby baina ya Simba na Yanga. Tuangazie bezi.